And now, church leaders, I want to introduce to Mr. Van and Kath, the wife. Of course, he is a brain behind starting TEEN CHALLENGE in Tanzania. I was called one day, we had a general meeting in Singida, and Brother Van, he kept on burning for having TEEN CHALLENGE in Tanzania. So he kept on burning, asking the bishop, why you don't have TEEN CHALLENGE in Tanzania? And now, Bishop pointed finger at me because by then we were reaching a good number of children, street children. So he thought at least I have an idea.
Right.
That was the point for him to appoint me. But the mastermind behind it, of course, we know the author, the beginner is the Wickerson we have been talking, and he has been. So he really cheered us up whenever we went on falling, falling, but he was, whenever we meet, and he could cheer us up. Meeting in Rwanda there, cheering us up. Meeting in South Africa, he was considering us as so precious while we are not doing anything. But then we had not started even a single, but he could just cheer us up. And several times we've been in Tanzania, Arusha, he could just cheer us up. And then there was that director, you remember, brother?
Jacobus.
No, not Jacobus from Tanzania, who was an African leader before Jacobus.
Doug Weaver.
Doug Weaver.
Yeah. Doug Weaver. That person also, He helped us very much to just to start.
Oh, yes.
And the first material, I think from TEEN CHALLENGE, he sponsored them to be translated in Swahili. And we have those material for the first time. And Doug Weaver, he did a great work, and we loved him. And also, he helped to bring us up. And through him now, we started officially. But we could attend the meetings without starting a center. You know, starting a center is something else. In our country, of course, we are not yet to get a sponsor. We thought the church could do it. But a national church, what they were doing, they were helping to facilitate, you know, our plans, our meetings, but not for the centers, just as a leadership, moving here and there so that we can learn and to start.
I don't have more word to say rather than to thank God for your presence. We really appreciate for you to come this side, and it's a honor and a privilege to us. Kindly please, when you go back at the Global TEEN CHALLENGE office, try to tell them about TEEN CHALLENGE Tanzania. Specifically, we can say Beacon Mission Christian Center, the TEEN CHALLENGE for BMCC. Kindly, we ask you to ask them for prayer for us, because our ambition is to see that there is tremendous transformation in Tanzania, not only Mwanza, but also other regions. For instance, we just wanted to open another center in Manyoni, then after Dar es Salaam. So please pray for us.
Amen.
And if there is any opportunity for fund, don't forgotten Tanzania, forgotten for Tanzania, so that our center will be strong enough in terms of all those facilities which are needed. Thank you for listening.
BMCC Church. And we are so happy for having Barnes and Kath in our midst. And it has been a blessing, and for sure for me, this has touched my heart. It's a first time experience meeting you and hear what you have talking, and I've been taking some notes.
And I like the catchphrase that we are saying, Jesus the key. And I'm going to design some posts you find when you come next time, some Jesus the key here, and you find like Jesus the way, Jesus the door. That was coming in. Everyone who will be entering here, you will find those catching phrases around here. I'm going They will see Jesus here.
They have to see Jesus.
That this is not a rehabilitation, it is a transformation center.
Amen.
So I love those key catching phrases, and I'm going to put them in practice. If next time you come here, you will find different decoration of the catching phrases that you were saying.
There you go. Right.
No, so thank you for everything, for impartation. I know we have a session tomorrow with the student again, and but we said we conclude by prayer, praying for us, and also blessing for this center. We still have a lot of things not yet completed. We still need to grow and learn many things and fixing many things. So you pray for this center so that God will bless us. And we have many who need support, but we need really God to open many doors that how we can help even those who cannot pay, but they need help, because this is the ministry of God, and we are really wanting to help many people as they want. So I would like to invite you to pray for the teachers who are volunteering us, for the full-time staff who are here, and for who we are leading the team to give us the guidance and vision and to make sure that this organization continue. Welcome.
Hallelujah.
Thank you.
Ya, kwa majina mimi naitwa Paul Enock Juma, ni mratibu wa kituo cha Teen Challenge Mwanza. Labda tunielezee kwa kifupi Teen Challenge ni nini? Teen Challenge ni huduma ambayo inahudumia vijana wenye changamoto za uraibu wa dawa za kulevya. Kitaalamu tunaita substance use disorder ama life controlling problems. Kwa hiyo tunawasaidia kwa kipindi cha mwaka mmoja kwenye hii programu yetu, alafu mara baada ya hapo sasa wanakuwa ni vijana wazuri, wanakuwa wametengenezwa, wanaweza kuwa baba wazuri, kaka mzuri. Kwa hiyo niseme leo pia tumekuwa na ugeni kutoka Marekani, tumetembelewa kwa sababu hii programu yetu sisi imeanza mwaka 1958, ilianzia nchini Marekani na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa David Wilkerson. Kwa hiyo ilianzia huko, lakini kwa sasa yeye alishakwisha kufariki. Kwa hiyo wameshika wenzake na wanaendelea kusaidia hayo majukumu. Kwa hiyo tumepata ugeni kutoka Marekani, tuko nao hapa kama vile ambavyo umeona. Labda zaidi sana ningependa tu kutoa wito, kama una kijana, una mtoto wako, rafiki yako, jirani yako, mtoto wa shangazi, mtoto wa ba mdogo, ba mkubwa, anapitia changamoto ya kutumia dawa za kulevya, na kimsingi hii kitu ni ngumu kuacha. Labda naweza kutoa mfano wa haraka, ni kama vile paka anavyoingiza kichwa kwenye tunasema kwenye chungu cha maziwa. Anaingiza kwa hiari yake, lakini anapokuja kutoa kichwa kutoka kwenye chungu cha maziwa, kile chungu kinatoka kimeng'ang'ania kwenye kichwa chake. Kwa hiyo anahitaji msaada. Ni mfano huu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tunapatikana Mwanza, tuko maeneo ya Nyegezi, Malimbe, Luchelele hapa. Labda tunitoe namba zangu za simu kwa yule ambaye anaweza akahitaji msaada zaidi, tunaweza tukawasiliana. Namba zangu za simu ni 0746 20 24 10. Narudia 0746 20 24 10. Njoo tukusaidie. Sisi tunafanya kitu ambacho ni transformation. Kwa Kiswahili ni kubadilishwa, tofauti na sober house pamoja na rehabilitation centers. Rehabilitation pamoja na sober house wanachokifanya wao ni kama tuseme ni kumrekebisha. Sasa kumrekebisha mtu ni ile inafanyika nje tu, lakini transformation inafanyika ndani. Kwa hiyo tunambadilisha mtu kuanzia ndani, na mara nyingi ndio maana hata serikali yetu ukiangalia mavazi ya watu ambao wako kwenye sehemu wanatumikia adhabu zao inaandikwa ni urekebishaji. Kwa hiyo urekebishaji ni ile hali ya nje, ila sisi tunafanya transformation ambayo Kiswahili chake ni kubadilishwa. Kwa hiyo niwakaribishe, karibuni, tuko tayari kuwahudumia, tuko tayari Kuwasaidia. Na kwa bahati nzuri kabisa, hii sio biashara, hii sio biashara, ni huduma, ni huduma ambayo iko chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa tuwakaribishe, ni huduma ya kiroho kabisa. Mtu anatoka hapa amefunguliwa kiroho na tuna imani na tunatumaini kwamba anakwenda kuwa mjumbe mzuri huko anakokwenda.
Kwa Mungu nimepotea, nimefungwa na dhambi, vita na shaka ikafika moyoni, chini sakafuni kabisa. Yesu akasaidia, akaniweka huru, akaniokota na sikastahili, aliponya akili, aliniponya lakini kakunda. Shetani ameshinda, ni wakati simama, shetani kumpuza.